Kama wanakuambia mambo mabaya kunihusu, kumbuka ya kwamba kuna kipindi nilikuwa mwema kwa hao watu na ndio maana tukawa karibu, lakini hawawezi kukuambia mema au mazuri niliyofanya juu yao. Watakwambia yale mabaya tu, kwa sababu binadamu siku zote tuna kawaida ya kuwaza sana au kujali mabaya kuliko mema. Unaweza ukamlisha mbuzi kwa miaka 5 akakuzalia watoto mapacha mapacha, kwa sababu mbuzi wanafanya mapenzi most of times. Watakuzalia watoto mapacha na utapata maziwa ya mbuzi yenye protini nyingi. Unaweza ukalisha ng'ombe kama hizi, zitakupa maziwa mazuri na zitazaa, zitazaliana. Sawa? Unaweza ukalisha mbwa, mbwa akakulinda lakini pia akazaa watoto ukauza. Unaweza ukalisha wanyama mbalimbali, hata paka, bora hata muhimu paka kuliko binadamu. Unaweza ukalisha hata paka, paka atatafuta panya ndani ya nyumba yako na wadudu wadudu ataua. Lakini binadamu unaweza ukamlisha leo, alafu siku hiyo hiyo uliyomlisha ndo anatoka kwenda kuambia watu kwamba wewe kwako hakuna chakula. Achana na hao watu. Binadamu ni watu wana roho mbaya sana. Binadamu sio watu wa kuwaamini. Ni bora ukalisha hata mbuzi. Ni bora ukalisha mbuzi, sio binadamu. Binadamu ni watu ambao siku zote wanaangalia mabaya tu kwa mtu. Yaani hata kama we ni mwema kiasi gani, hata wazazi wako au familia yako unaweza ukawapa kila, yani mfano leo hii unaweza ukawa kuna mtu ambaye unampa kila kitu chako, kila akikuomba unampatia, lakini the moment siku hujampa ndio siku ambayo atasema vibaya kukuhusu, ndio siku ambayo atakuona hufai, Ndio siku ambayo ataenda kukuzungumzia vibaya vibaya kwa watu. Yaani kila siku unampatia, lakini ile siku tu ambayo hujampa ndio siku ambayo ataenda kukuongelea vibaya sana kwa watu. Kwa hiyo mimi niliacha sasa hivi kusaidia binadamu. Mimi binadamu nakusaidia ukiwa huko huko, ukiwa mbali. Kwa sababu nishaisogeza binadamu wengi karibu wakaniletea mambo ya hovyo. Kwa hiyo sasa hivi nakusaidia ukiwa huko huko uliko. Sitaki kabisa unisogelee, sitaki mazoea. Kwa sababu binadamu hatuna shukurani. Si bora kama saizi nimefuga mbuzi, kila siku nachinja mbuzi moja, zinanipa nyama na haziishi. Nakaa na familia yangu nachoma mbuzi shambani, tuna enjoy. Lakini binadamu unaweza ukatoa mamia maelfu ya pesa na bado akakuchukulia poa. Kwa hiyo binadamu sio watu kabisa. Yaani huyu mbuzi ninayemchinja hapa hana thamani kwa watu wengine, lakini kwangu mimi ana thamani kubwa kwa sababu ni mnyama ambaye nimemfuga muda mrefu na hajawahi kuniletea mazinzong. Lakini binadamu walio wengi nimewahi kujitoa kwao, kufanya kila kitu kwao, lakini ndio hao hao ambao wananizungumzia vibaya, ndio hao hao ambao wananisema, ndio hao hao wananitukana. Kwa hiyo mbuzi anaweza akawa na thamani kuliko mtu yoyote kwenye maisha yangu kama ataniletea mambo ya hovyo. Najua mnashangaa, lakini nilishawaambia kwamba hii gari kazi yake ni ya bush. Ni gari ya shamba, ni gari ya kuchungia mifugo. Kama hivi niko shambani hapa, ng'ombe ziko pale zinakula, mimi nimechinja mbuzi hapa, naendelea na mambo mengine. Au vipi? Bora ulishe mbuzi, bora ulishe ng'ombe, bora uwape chakula hawa, lakini sio binadamu. Embo shuka kwenye comment hapo niambie ni kitu gani ambacho umewahi kufanyiwa na binadamu mpaka leo unajiuliza kwamba je, wale ni ndugu zako walikufanyia? Aidha ni ndugu, jamaa, rafiki. Hebu simulia story yoyote ambayo ushawahi kufanyiwa na watu mbaya kwenye comment hapo. Nitasoma comment alafu nitajibu.